Clement Masombo, KTN.
Kwingineko, washukiwa wawili wa mauaji ya kasisi Julius Ndumia wa kanisa la PCEA Tabuga huko Lanet, kaunti ya Nakuru leo walifikishwa mahakamani. Beryl Nafula kumradhi na Felix Odinga walikamatwa wakiwa na bidhaa zilizoibwa nyumbani kwa kasisi huyo ikiwemo simu ya marehemu. Mahakama ya Nakuru imeelekeza washukiwa hao kuzuiliwa kwa siku 21 ili kutoa nafasi ya upelelezi kukamilisha shughuli zao. Ken Gachuhi anaarifu zaidi.
Uchunguzi wa mauaji ya kasisi Julius Ndumia wa kanisa la PCEA Taboga pamoja na uvamizi wa kikatili wa mlinzi wa kanisa hilo lililoko Lanet, kaunti ya Nakuru umepiga hatua kubwa, idara ya uchunguzi wa jinai DCI leo ikiwafikisha washukiwa wawili mahakamani. Beryl Nafula na Felix Odinga waliwasilishwa mbele ya hakimu mkuu mkazi Amelia Okulo wakihusishwa na mauaji hayo yaliyotekelezwa saa 7 za usiku tarehe 4 mwezi huu.
Katika hilo shambulizi kuna simu iliweza kuibwa na bidhaa zingine za thamani. Baadaye mwili wa marehemu uliweza kuondolewa kwa simu.
Kulingana na maelezo ya afisa wa upelelezi, uchunguzi wao uliwaelekeza kuwanasa washukiwa hao wawili wakiwa na simu na mali iliyoibwa.
Wakati tulikamata washukiwa pia tuliweza kupata wakiwa na mobile phone ya deceased ikiwa pamoja na SIM card zake. So tunahitaji muda ili kupeleka hiyo simu na SIM cards kwa forensic lab.
Kando na mali hiyo, wapelelezi walipata chembechembe za DNA katika eneo la tukio ambazo zinafanyiwa utafiti ili kulinganishwa na chembechembe za DNA ya washukiwa.
Tuliweza ku recover exhibits ambazo tulipeleka government chemist ili ifanyiwe DNA. So tunahitaji kuchukua samples za DNA kutoka kwa washukiwa.
Idara ya DCI iliomba kuwazuilia washukiwa kwa siku 30 ili kukamilisha uchunguzi wao, huku mahakama ikiwakubalia siku 21.
I find that the 30 days sought in the first instance are too many, having balanced the rights of the accused herein and the rights of the prosecution. However, as the respondents have not initially objected to the 30 days stay, I will grant the prosecution only 21 days to detain the respondents herein at Menengai Police Station.
Kesi hiyo itatajwa tena Juni 3 mwaka huu kwa maelekezo. Ken Gachuhi, KTN.
Rais William Ruto na aliyekuwa naibu wake